Mfano, Zapruder alifariki kwa kansa ya tumbo. Jackie Ruby alifariki kwa kansa ya kibofu. Na Clay Shaw alifariki kwa kansa ya pafu ambayo ilienea kwenye ubongo na ini. Wote walipata hizi kansa miaka michache baada ya tukio. Na ndio ulikuwa muda ambao wananchi wamechechamaa nchini Marekani kutaka kujua ukweli wa nini kilitokea. Lakini maneno yake Zapruder kupitia ushahidi aliotoa mbele ya Warren Commission yanaturejesha tena katika dalili zinazoonyesha na kuthibitisha kuwa kulikuwa na wadunguaji zaidi ya mmoja siku ile, tofauti na serikali walivyotaka tuamini. Ushahidi mwingine ni uhusiano wa kifo cha John F. Kennedy na operation ya Bay of Pigs Invasion nchini Cuba. Mara tu baada ya Fidel Castro kuchukua madaraka mwaka 1959, mwaka uliofuata, yani mwaka 1960, CIA kwa ruhusa ya Rais Dwight Eisenhower ambaye alikuwa anakaribia kuondoka madarakani, walianzisha mikakati ya namna gani watamuondoa madarakani Fidel Castro. Fursa kuu walioiona ni kutumia wahamiaji walioingia Marekani kutoka Cuba kukimbia utawala Fidel Castro uliokuwa unafanya usafi dhidi ya raia waliokuwa wanamuunga mkono Fulgencio Batista. Kwa hiyo CIA wakakusanya mamia ya raia hawa kwa siri kubwa na kuwapandikizia hari na ushawishi wa kutaka kumpindua Fidel Castro. Mwezi Machi mwaka 1960, Rais Dwight Eisenhower alipitisha bajeti ya dola milioni 13.1 kwa ajili ya mpango huu wa mapinduzi. Raia hawa wa Cuba waliokimbilia uhamishoni nchini Marekani wakapelekwa nchini Guatemala kwa ajili ya mafunzo ya kijeshi ili kujiandaa na mapinduzi. Kikosi hiki kiliitwa Brigade 2506. Mafunzo haya ya kijeshi yakaendelea kwa mwaka mzima nchini Guatemala. Mpango huu wa kuvamia Cuba na kumpindua Fidel Castro ulipangwa ufanyike mapema mwaka 1961 na ulikuwa umekamilika kila kitu, lakini Rais Eisenhower hakuupa approval na aliacha jukumu hilo la kuidhinisha uvamizi huo ufanywe na atakayekuja kumrithi, yani Rais John F. Kennedy. Kwa hiyo mara baada ya uchaguzi mkuu mwezi Novemba mwaka 1960 na hatimaye John F. Kennedy kuapishwa Januari 20 mwaka 1961, kitu cha kwanza ambacho alikabiliana nacho ni CIA kumkabidhi mkakati ulioandaliwa na wao CIA chini ya Rais Dwight Eisenhower kuhusu uvamizi wa Cuba wa kumpindua Fidel Castro. Hapa ndipo ambapo kulianza kutokea mfululizo wa matukio ambayo huko mbeleni yalikuja kutengeneza uhasama mkubwa kati ya Rais John F. Kennedy na CIA. Katika jamii ya intelijensia, taarifa zinazoaminika ni kwamba CIA walipowasilisha mkakati wao wa mapinduzi ya Fidel Castro, kuna vitu vingi vya msingi walimficha Kennedy. Na hii inaonekana kwamba walichukua advantage kwa sababu ya ugeni wa Kennedy katika wadhifa wake huu upya wa urais. Na kwa hiyo kutofahamu uhalisia wa vitu vingi, kwa hiyo CIA wakatumia hiyo fursa kummisledi katika vitu muhimu kuhusu mkakati huo. Mkakati ulikuwa ni mpana sana, lakini kwa ufupi ni kwamba wavamizi hawa wa Brigade 2506 ilikuwa imepangwa wavamie Cuba wakitokea Guatemala na Nicaragua wakiwa na askari wa miguu pekee. Kennedy hakutaka Marekani ionekane ikihusika moja kwa moja kwenye uvamizi huo, ili kulinda taswira yake katika jamii ya kimataifa na pia kuepuka kuamsha hasira za Urusi ambao walikuwa ni mshirika mkubwa wa Cuba. Kwa hiyo kukabiliana na hili, CIA walipendekeza kuwatumia makomando wake wa SAD katika kuongoza wapiganaji wa Brigade 2506. Pamoja na hayo yote, Rais Kennedy alisisitiza sana kwamba ili kulinda taswira ya nchi ya Marekani, yeye kama rais hatoruhusu Marekani kufanya mashambulizi ya anga kusaidia katika mapambano hayo ya kumuondoa madarakani Fidel Castro. CIA huku akijua fika kwamba hawawezi kushinda uvamizi huo pasipo mashambulizi ya anga.
Wakakubaliana na sharti la Rais Kennedy kwamba hakutakuwa na mashambulizi ya anga. Walikubali hili huku wakiwa na dhamira iliyojificha kwamba mara tu vita hiyo itakapoanza watamshinikiza Rais Kennedy atoe ruhusa ya kufanyika mashambulizi ya anga. Walikuwa wanaamini kwamba lazima Rais Kennedy atakubaliana na shinikizo lao pindi atakapoonyeshwa umuhimu wa mashambulizi ya anga, pindi vita ikiwa inaendelea. Na lazima atafanya hivyo ili kuepusha Marekani kuaibika, kushindwa vita wanaoiunga mkono, ili kulinda heshima ya kijeshi ambayo ilikuwa inahitajika kuliko kitu chochote katika kipindi hiki cha vita baridi. Rais Kennedy aliidhinisha rasmi uvamizi huu siku ya tarehe 4 April mwaka 1961. Ni takribani miezi mitatu tu baada ya kuingia madarakani. Wapiganaji wapatao 1400 wa Brigade 2506 waliogawanywa katika Infantry Battalion zipatazo 5 na Paratrooper Battalion moja waliingia katika pwani ya Cuba iitwayo Playa Giron kwa kutumia boti kutokea Guatemala na Nicaragua siku ya tarehe 13 April mwaka 1961. Baada ya uvamizi tu kuanza, CIA wakaanza kuweka shinikizo kwa Rais Kennedy aruhusu japo shambulio moja la anga la ndege za kivita za Marekani kuharibu miundombinu ya viwanja vya ndege za kijeshi ya Cuba. Kennedy alikataa katakata, lakini CIA walipozidisha shinikizo na kumpa angalizo kuwa wasipofanya hivyo kuna uwezekano wa wapiganaji hao kushindwa kutekeleza mapinduzi ya kumuondoa Fidel Castro. Kennedy alilazimika na kuruhusu mashambulio ya anga kwa awamu moja pekee. Je, ni nini kitaendelea? Usikose katika sehemu inayofuata. Mwandaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar.